Watu wanahubiri injili leo mwa hizi siku, lakini watu mioyo inakuwa migumu. Katika dunia nzima hakuna nchi yenyewe hayahubiriwa injili. Wamoja wanasikia hata kwenye radio, wengine wanaona kwenye TV, na wengine wanaona watu wakitembea mahali pale ambapo kanisa hazijengwi, watu wanasukumiana ujumbe pole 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 pole, na Wakristo wako huko. Wakristo wako huko, hata katika Korea du Nord kuko Wakristo, hata katika Somali kuko Wakristo. Dunia nzima injili imekwisha kuhubiriwa. Tunangoja ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kwa leo Ibilisi ameingiza kikundi kikubwa kanisani na wanadanganya watu kabisa. Watu wamedanganyika na namna gani kwenye kuhubiri injili ya toba, injili ya kutubu na kusubiri ufalme wa mbinguni. Leo watu wanahubiri baraka, wanahubiri mafanikio, wanahubiri yani mapato. Yani kanisani leo watu wengi wanaingia sio kwa sababu wanataka kusikia neno la Mungu tu, lakini wanaingia mule mkanisa, wengi wanatafuta baraka. Wanatafuta baraka, wanapiga masafa marefu wakitoka huko na huko kuendea kwenye wanajua kuna miujiza. Ndiyo neno la Mungu inasema injili itafuatana na ishara. Ndiyo, ni kweli. Ishara ziko katika neno la Mungu. Ishara ziko mahali popote pale ambapo injili inahubiriwa. Lakini siku hizi adui ameingia, na ukiona vituko vya mingi vyenye vinafanyika na watumishi mbalimbali, utajiuliza hii ni neno la Mungu au ni mambo mengine? Siku hizi kabisa Ibilisi amejipatia nafasi katika watumishi ama katika Wakristo. Ibilisi ameingia kabisa. Wakristo wako pamoja, wanaimba, wanaomba, lakini ni hao hao wanatakiana mabaya. Wanafanya huduma pamoja, lakini ni hao hao ambao wanasengenyana. Kidogo anaanza kushota mwingine kidole, anaanza kumsengenya. Kuna vikundi, yani kwenye kikundi cha kwaya kuna kundi la kusengenya, kundi lingine hivi na hivi la maanguko ya uzinifu na mengine. Unajikuta kanisa limejaa dhulumu. Ila Mungu akusaidie na mimi anisaidie, tujikaze tushike neno la Mungu. Tujikaze tushike neno la Mungu, kwa sababu mbingu ambako tutaenda, tutaenda kabisa tukiwa tumeshika neno la Mungu, kwa sababu Biblia inasema na mtakatifu azidi kujitakasa. Tuzidi kujitakasa kila siku. Lakini watu wengine leo hii hawapendi hata wawaambie watubu, hapendi kabisa, hapendi kabisa. Anasema oh, huyu bwana. Na wengine wanachukiana kanisani, wengine wanashotana vidole, wengine hata wachawi wako kanisani, wako ndani na wanafanya mambo yao kabisa, na hakuna, hautamtambua kwa macho, lakini Mungu akikupatia macho ya kiroho unaweza kumtambua, na utamtambua kwa matokeo ya mambo mengine ambayo yamefanyika. Tujikaze twende mbinguni. Duniani ni fasi ya kupita. Tuko kwenye parking. Kila mtu iko duniani iko kuparking. Hapa kwenye tuko tutatoka kwa siku na saa yenyewe Mungu anapenda. Kuna wenyewe watatoka kwa mauti na wengine watatoka kwa parapanda. Sasa wewe na mimi haujue safari gani utapitia, hatujue na siku gani ambayo Bwana atakuja. Anaweza kuja leo ama anakuja kisha miaka. Sisi hatujue, ni kukesha na kusubiri, kwa sababu muda ni huu. Dalili zote zimeonekana. Watu wamehubiri injili, wamehubiri injili. Wapi watu kanisa wapi? Kwenye watu waendelee, wengi wanarudia nyuma. Tunaona huku kwenye tuko kwa wazungu, wenyewe wanaingia zaidi ni wa baba na wa mama ambao wanakuwa wa makamu wazee. Na tunaona hata huku wenyewe walifika huku nao wanaanza kamata ile rhythm. Jumapili wengi ndio wanaenda mkazi. Mungu atusaidie twende mbinguni.
Injili inahubiriwa na Yesu alisema, alionyesha hapa mbele, ukifuata hii sura ya 24, namna dalili zenye Yesu alisema zimekwisha kupita, zimekwisha kupita, tunasubiri ujio wake. Na kuna dalili nyingine kubwa ambayo imesemwa. Yesu alisema katika Injili ya Luka, mtakapoona Yerusalemu imezingirwa, imezingirwa, jueni wakati umefika. Leo hii hatujue kama hii vita ndiyo Yesu atakuwa nyamazisha. Hatujue kama hii vita ya Gaza kama njo itakuwa itaendelesha mpaka kanisa inaondoka. Hatujue.